Pombe, pombe.
Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutokea uwanja wa Amri Abeid ambapo Polisi Tanzania mwenyeji wa mchezo akimkaribisha bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, na mzungumzia Dar es Salaam Young Africa ambaye anacheza mchezo akiwa ugenini, mchezo wa kwanza katika dimba la Amri Abeid leo Agosti 16 ya mwaka 2022, na tayari timu zote mbili zimekwisha kuwasili katikati ya dimba. Kinachosubiriwa sasa ni kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza ile firimbi kuweza kuruhusu safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo kuweza kuanza. Ukitazama mashabiki wengi wameweza kujitokeza katika uwanja huu wa Amri Abeid kuweza kushinikiza timu zao ziweze kushinda, hasa mashabiki ambao wameweza kuvaa jezi zenye rangi ya njano na kijani, lakini pia rangi nyeusi. Nazungumzia mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africa. Na moja kwa moja ni kutajie kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho leo hii kimeweza kuanza kunako kikosi kikiongozwa na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto chini ya kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye ni Profesa Nabi. Nambari 1 golikipa ambaye anaenda kuhakikisha kwamba lango la Yanga linakuwa salama ni Diarra, nambari 2 ni Shabani Juma, nambari 3 ni Lomalisa, nambari 4 ni Dickson Job, nambari 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 ni Aucho, nambari 7 ni Bigirimana, nambari 8 ni Mjiza Morocco, nambari 9 ni Fiston Kalala Mayele, nambari 10 ni Aziz ki, nambari 11 ni Dickson Ambundo. Hicho ndicho kikosi cha first 11 ya mchezo wa leo, Yanga akikutana na timu ya Polisi Tanzania. Na katika upande wa substitution namuona Misheri, namuona Bangala, namuona Baka, namuona Mauya, namuona Sure Boy, namuona Faisal Star Mtoto, namuona Morrison, namuona Farid Mussa, lakini pia namuona Makambo. Hicho ndicho kikosi ambacho leo kocha Profesa Nabi ameweza kukiamini na kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo, mchezo wa kwanza wa NBC Premier League msimu mpya wa mwaka 2022 23. Na matangazo haya utayapata moja kwa moja kupitia channel hii ya Sanga TV. Cha kufanya hakikisha kwamba umesubscribe channel hii, na ukisha subscribe bonyeza na hiyo alama ya kengele ili uweze kusalia mtu wa kwanza kupata zile taarifa na update zote kutokea hapa Sanga TV. Na tupate matangazo kutoka studio. Tukirejea tutaendelea kukupa live update kutokea uwanja huu wa Amri Abeid ambapo Young Africa yupo katika uwanja wa ugenini katika mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Polisi. Asante, tutarejea hivi karibuni.